Hujambo mwanafunzi, jina langu ni Mwalimu Nyawira. Karibu kwenye somo letu la leo. Tunaenda kusoma miundo ya vitenzi na minyambuliko yake. Miundo ya vitenzi na minyambuliko yake. Miundo ya vitenzi huainishwa kwa namna tatu. 1. Vitenzi vya silabi moja. Vitenzi vya silabi moja. Pili, vitenzi vya kigeni. Vitenzi vya kigeni. Tatu, vitenzi vya Kibantu. Vitenzi vya silabi moja. Vitenzi vya silabi moja. Hivi ni vitenzi ambavyo huundwa kwa silabi moja pekee, hivyo mzizi na shina lake ni silabi moja tu. Vitenzi hivi huambatanishwa na kiungo ku mwanzoni katika kauli ya kutenda ili kuwasilisha maana kamili. Vitenzi hivi pia huweza kunyambuliwa kwa kuondoa kiambishi ku kilichoongezwa na nafasi yake kuchukuliwa na silabi nyinginezo. Mfano, mzizi la huongezwa ku kuunda kitenzi kula. Mzizi cha huongezwa ku kuunda kitenzi kucha. Mzizi nywa huongezwa ku kuunda kitenzi kunywa. Mzizi nya huongezwa ku kuunda kitenzi kunya. Mzizi ja huongezwa kiambishi ku kuunda kitenzi kuja. Mzizi fa huongezwa kiambishi ku kuunda kitenzi kufa. Mzizi wa huongezwa kiambishi ku kuunda kitenzi kuwa. Vitenzi vya kigeni. Vitenzi vya kigeni. Hivi ni vitenzi ambavyo asili yake si ya Kibantu. Vitenzi hivi havifuatilii miundo ya kimsingi wa vitenzi vya Kiswahili ambavyo huishia kwa irabu a. Vitenzi hivi huishia kwa sauti nyinginezo kama vile e, i na u. Vitenzi vya kigeni. Vitenzi vya kigeni. Hivi ni vitenzi ambavyo asili yake si ya Kibantu. Vitenzi hivi havifuatilii miundo ya kimsingi wa vitenzi vya Kiswahili ambavyo huishia kwa irabu a. Vitenzi hivi huishia kwa sauti nyinginezo kama vile e, i na u. Mifano, tazama kitenzi cha kwanza, starehe. Silabi ya mwisho ni irabu e. Kitenzi furahi kinaishia kwa irabu i. Kitenzi kusifu kinaishia kwa irabu u. Na vivyo hivyo vitenzi vyote ambavyo vimeainishwa hapa vinaishia kwa irabu i, e au u. Hakuna chochote kinachoishia kwa irabu a. Vitenzi vya Kibantu. Vitenzi vya Kibantu. Vitenzi hivi huishia kwa irabu a na ni vya asili ya Kibantu. Vitenzi hivi huishia kwa irabu a na ni vya asili ya Kibantu. Vitenzi vingi vya Kiswahili hupatikana katika kundi hili. Vitenzi vingi vya Kiswahili hupatikana katika kundi hili. Mifano, katika kitenzi lima, tunaona kwamba kinaishia kwa irabu a. Kitenzi cha pili omba pia kinaishia kwa irabu a. Kitenzi cha tatu cheza pia kinaishia kwa irabu a. Na vivyo hivyo ndivyo ilivyo katika viambishi vyote vilivyoainishwa hapa kama mifano ya vitenzi vya Kibantu. Minyambuliko ya vitenzi. Minyambuliko ya vitenzi huhusisha urefushaji wa vitenzi kwa kuongeza viambishi tamati vya kauli ambavyo hupachikwa kati ya mzizi na kiishio. Huhusisha urefushaji wa vitenzi kwa kuongeza viambishi tamati vya kauli ambavyo hupachikwa kati ya mzizi na kiishio. Vitenzi huweza kunyambuliwa katika kauli zifuatazo. 1. Kauli ya kutenda. 2. Kutendea. 3. Kutendewa. 4. Kutendwa. 5. Kutendeka. 6. Kutendeana. 7. Kutendana. 8. Kutendesha. 9. Kutendeshwa. 10. Kutendatenda. Kauli ya kutenda. Kauli ya kutenda.
Vitenzi katika kauli hii huwa na viambishi tamati kiishio peke yake. Vitenzi katika kauli hii huwa na viambishi tamati kiishio peke yake. Iwapo kitenzi husika ni cha asili ya Kibantu, kiishio huwa a, na iwapo ni cha asili ya kigeni, kiishio huwa e, i au u. Vitenzi hivi ndivyo msingi wa kunyambua vitenzi vyote vya Kiswahili. Tazama mifano hii. Vitenzi vya asili ya Kibantu: tembea, chokoza na beba, vyote vinaishia kwa kiishio a. Vitenzi vya asili ya kigeni: furahi, samehe na hutubu, vinaishia kwa kiishio i, e na u. Kauli ya kutendea. Kauli ya kutendea. Kauli hii huwakilishwa kwa viambishi i na e. Kauli hii pia huzua utata wa kimaana au kileksimu kwenye tungo. Mifano, katika sentensi, Kamau amempigia kaka mpira. Kitenzi chetu ni amempigia. Maana tatu zinaweza kuibuka kutokana na sentensi hii. Maana ya kwanza, Kamau amepiga mpira kwa sababu ya kaka. Maana ya pili, Kamau amemchapa kaka kwa kutumia mpira kama kifaa au ala. Maana ya tatu, Kamau amepiga mpira kwa niaba ya kaka. Hivyo basi, kauli ya kutendea huibua utata wa kimaana na maana hizo huwa tatu ambazo ni kwa sababu ya, kwa niaba ya, na maana ya kifaa au ala. Kauli ya kutendewa. Kauli ya kutendewa. Kauli hii huonyesha kuwa kitu fulani kinafanywa kwa niaba au kwa ajili yako. Huwasilishwa kwa viambishi eu na iu. Kauli hii huonyesha kuwa kitu fulani kinafanywa kwa niaba au kwa ajili yako. Huwasilishwa kwa viambishi eu na iu. Mifano, katika neno pikiwa, iu inawasilisha kauli ya kutendewa, ombewa, tembelewa. Kauli ya kutendwa. Kauli ya kutendwa. Kauli hii huonyesha kuwa kitu fulani kimetendewa kitendo na kuathirika moja kwa moja. Huwasilishwa kwa kiambishi wa. Kauli hii huonyesha kuwa kitu fulani kimetendwa kitendo na kuathirika moja kwa moja. Huwasilishwa kwa kiambishi wa. Mifano, liwa, chekwa, pikwa, bebwa. Wa katika vitenzi hivi inaashiria kauli ya kutendewa. Kauli ya kutendesha. Kauli ya kutendesha huonyesha kwamba kitendo kimesababishwa kuwa na kitu fulani au mtu. Huwasilishwa kwa viambishi esh, ez, ish na iz. Mifano, somesha, imbisha, chekesha, lisha, tokeza, eneza. Kauli ya kutendeka. Kauli ya kutendeka huonyesha kuwa kitendo kimetimilika au kukamilika. Huwasilishwa kwa kiambishi ik na ek. Huonyesha kuwa kitendo kimetimilika au kimekamilika. Huwasilishwa kwa kiambishi ik na ek. Mfano, pikika, pendeka. Kauli ya kutendana. Kauli ya kutendana huonyesha kutokea kwa kitendo kwa pande mbili husika. Huashiriwa kwa kiambishi an. Huonyesha kutokea kwa kitendo kwa pande mbili husika na huashiriwa kwa kiambishi an. Mifano, pendana, bebana, oshana. Kauli ya kutendeana. Kauli ya kutendeana. Kauli hii huashiria kutenda jambo kwa niaba ya mtu, naye pia kufanya kitendo hicho kwa niaba yako. Huwasilishwa kwa viambishi en na ien. Kauli hii huashiria kutenda jambo kwa niaba ya mtu, naye pia kufanya kitendo hicho kwa niaba yako. Huashiriwa kwa kiambishi ean na ien. Mifano, andikiana, andikiana, pendeana, pendeana, chukiana, chukiana. Kauli ya kutendeshwa. Kauli ya kutendeshwa Huashiriwa kwa kiambishi eshwa na ishwa. Huashiriwa kwa kiambishi eshwa na ishwa. Mifano: someshwa, someshwa, imbishwa, imbishwa, oneshwa, oneshwa, soneshwa, soneshwa. Kauli ya kutendeshana. Kauli ya kutendeshana huonyesha kuwa mtu anakufanya utende jambo fulani, nawe pia unamfanya atende jambo lilo hilo. Huashiriwa kwa kiambishi ishan na zan. Huonyesha kuwa mtu anakufanya utende jambo fulani, nawe pia unamfanya atende jambo lilo hilo. Huashiriwa kwa viambishi ishan na zan. Mifano: limishana, pandishana, tembezana, lizana, lishana. Kauli ya kutendatenda. Kauli ya kutendatenda. Kauli hii huwasilishwa kwa kurudia shina la kitenzi. Kauli hii huwasilishwa kwa kurudia shina la kitenzi. Mifano: kusomasoma, kuchekacheka, kuimbaimba, kurukaruka. Tazama majedwali yafuatayo yanayoonyesha mifano ya minyambuliko ya vitenzi vya silabi moja, vitenzi vya kigeni na vitenzi vya Kibantu. Asante sana kwa kusoma nasi katika somo la leo. Hadi wakati mwingine, kwa heri.